Tumai mzima buheri wa afya, nikukaribishe moja kwa moja sasa katika makala hii ya michezo mshike mshike viwanjani. Langu jina ni Hashim Ibwe, kuanzia sasa mpaka tamati. Na tuanzie kwa majirani zetu kule Uganda, kwa mshambuliaji wao Mganda wa Simba ya Dar es Salaam Emmanuel Okwi, ambaye amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara katika mwezi wa kwanza ambao ni mwezi wa Agosti wa msimu 2017-2018 baada ya kuwashinda kiungo Mtibwa Sugar Mohamed Issa na beki wa Mbao FC ya Mwanza Boniface Maganga.
Maeneo kama yale ni mtu hatari kama ulivyokuwa unavyomdhani mnyama Simba akiwa katika mawindo. Na kile anachokifanya ndio kitu ambacho kinatakiwa kufanya kwa striker. Mara nyingi, mara zote Ruvu Shooting katika mchezo wa leo wamekuwa na defense mbovu mbovu mbovu, unaweza kudiriki kusema hivyo. Watani wao Yanga Afrika,
Emmanuel Okwi tena. Emmanuel Okwi again! Hat-trick! Hat-trick! Sifahamu kwingine huko, huenda ikawa ni hat-trick ya kwanza. Emmanuel Arnold Okwi.
unaweza kusema salale salale kwa Ruvu Shooting. Maskini ya Mungu we, Emmanuel Okwi anafanya yake katika uwanja Uhuru da.
Ushindi wa Okwi unatokana na kutoa mchango mkubwa katika mchezo wa Simba dhidi ya Ruvu Shooting uliofanyika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, akiisaidia timu yake kuibuka na ushindi wa mabao 7-0, huku Okwi mwenyewe akifunga mabao 4, na kwa kazi hiyo basi atazawadiwa kitita cha shilingi milioni 1 ya Kitanzania. Kwa ujumla raundi ya tatu ya ligi kuu Vodacom Tanzania Bara VPL inatarajiwa kuendelea mwishoni mwa wiki hii na ratiba nzima iko hivi. Mambo yote yatakuwa mbashara kabisa ndani ya Azam TV, lakini wakati huo huo ligi daraja la kwanza nayo inatarajiwa kuanza kutimua vumbi Jumamosi Septemba 16, 2017 katika viwanja vinne tofauti nchini kwa mujibu wa ratiba iliyotoka mwezi uliopita. Kwa mujibu wa ratiba ya FDL, katika kundi A, Mgambo itacheza na JKT Ruvu katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga, wakati kundi B kutakuwa na michezo miwili. Michezo hiyo miwili itakuwa ni kati ya Mawenzi Market itakayokuwa mwenyeji wa KMC ya Kinondoni kwenye uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro, wakati Mufindi United itakuwa mgeni wa Polisi Da kwenye uwanja wa Azam ulioko Chamazi, Dar es Salaam. Kundi C kutakuwa kuna mchezo mmoja kwa siku ya Jumamosi ambako Rhino ya Tabora itakuwa mwenyeji wa Alliance Schools kwenye uwanja wa Alhaji Al Hassan Mwinyi. Vinara wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara Simba watawakosa wachezaji wao watatu majeruhi, beki Shomari Kapombe, kiungo Haruna Niyonzima na mshambuliaji Juma Luizio katika mchezo wa Jumapili wa ligi dhidi ya Mwadui FC ya Shinyanga uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi inakuja kwako na Timzo Kalugira.
Hayo yamesemwa na kocha msaidizi wa Simba Mganda Jackson Mayanja Mia Mia katika mahojiano maalum na Mshike Mshike Viwanjani.
Haruna hawezi kuwepo na Luzio hawezi kuwepo na Kapombe muda mrefu ameumia lakini watu wengine wote wako vizuri. Lakini kitu ambacho tunataka kwa hitaji kwa mechi ya Mwadui hamna kingine ni kupata point 3, lakini kama Mungu ataweza kutuwezesha, kama unapata magoli kama tumepata ile kwa mechi ya mwanzo itakuwa nzuri, ama chini ya hiyo, lakini kama ni ushindi mzuri mnono itakuwa nzuri sana kwetu. Baada ya kupoteza mechi yao nafikiri ya mwisho ile watahitaji kupata nao point 3, lakini tena sisi tunahitaji point 3 kuzidi wao.
Aidha, Mayanja amezungumzia juu ya kiungo Jonas Gerard Mkude kutopewa nafasi kwa sasa kwenye kikosi cha kwanza, huku akisema wakati ukifika atarudi kwenye 11 wanaoanza Msimbazi.
Nafikiri hii ni swala la kiufundi, sio swala la kitu kingine ama kiuongozi ama makocha ama nini, ni swala ya kiufundi, hamna kingine. Na mimi najua Mkude ni mchezaji mzuri, muda wake itafika, atapangwa, atacheza kama wachezaji wengine wote.
Wakati Simba ikiwakosa wachezaji wake watatu, Azam FC imesema inaupa uzito mchezo wa kesho wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara dhidi ya Kagera Sugar uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam, ikiwa ni lengo ni kushinda na kusimama imara kwenye mbio za ubingwa huo.
Msemaji wa Azam FC Jafari Idi Maganga amesema kwamba wanataka kulipa kisasi.
cha kufungwa na Kagera Sugar katika mchezo wa mwisho wa ligi kuu msimu uliopita katika uwanja wa Chamazi.
Ni mchezo ambao utakuwa na ushindani, na kama unafahamu kwamba Kagera ni timu nzuri na tuna kumbukumbu last time tulicheza nao katika mechi ya mwisho kabisa ya Ligi Kuu Tanzania Bara na wakaweza kutufunga nyumbani. Kwa hiyo this time around tumejipanga vizuri kwa kuhakikisha kwamba tunacheza na tunabakisha pointi zile katika uwanja wa Azam Complex hizo zinazokuja za kesho. Lakini mwalimu ameiandaa timu vizuri, tunamwamini mwalimu Siowaba kwa kazi kubwa ambayo anayofanya. Timu imebadilisha. Wengi walisema Azam sasa hivi imejiondoa katika mashindano, Azam imesajili vitoto, Azam imesajili wachezaji ambao hawana uwezo, lakini mchezo wetu dhidi ya Simba umewaprove wrong wale ambao walikuwa wakisema kwamba Azam hakuna kitu. Kila mmoja ametoka uwanjani ameshika kichwa na kusema kwamba Azam ya msimu huu sio Azam ya kuchezea. Lakini baada ya mchezo huu tutacheza mchezo na Lipuli, na baada ya Lipuli Septemba 30 tutakuwa Dodoma. Tutacheza na Singida United katika mchezo mwingine wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tuna kumbukumbu nzuri, Azam Football Club ilipandia daraja Dodoma. Kwa hiyo sasa tunarudi tena Dodoma kama nyumbani. Singida ndio watakuwa wageni. Kwa hiyo namwambia ndugu yangu Mwigulu Nchemba, mmoja wa wakurugenzi wa bodi ya timu hiyo, tunakuja Azam Football Club Septemba 30, awaambie wabunge wenzie siku hiyo hamna kwenda kula nyama, watu wakae uwanjani waje waangalie mechi ya Azam na Singida United, na tunaita tutampiga.
Pamoja na hayo, Jafari ametoa shukrani za dhati kwa mkuu wa mkoa Paul Makonda pamoja na kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum jijini Dar es Salaam Lazaro Mambosasa kwa kuhakikisha kwamba mchezo uliopita dhidi ya Simba ulifanyika kwa kumalizika salama.
Uwanja wa Azam ni uwanja wa mali ya Watanzania. SSB Said Salim Bakhresa imejenga kwa maana ya kuendeleza kipaji cha Mtanzania kwenye mpira, lakini vile vile kuendeleza soka kwa maana ya kuchezewa uwanja huo. Ndio faida yake kubwa kuchezewa ya ligi daraja la kwanza, kutumia uwanja wetu wa Azam Complex.
Katika hatua nyingine, Maganga amesema timu kadhaa za ligi daraja la kwanza zimeomba kuutumia uwanja wa Azam Complex kwa ajili ya mechi zake za ligi hiyo.
Na timu tatu tayari imeshaomba kupitia kwa meneja wangu Philip Alando, ni kwamba timu ambazo zimeomba ni KMC, Green Warriors pamoja na Friends Rangers. Wao wameomba kutumia uwanja wa Azam Complex kwa ajili ya mechi zao za daraja la kwanza na zinakaribia kuanza hivi karibuni. Kwa hiyo tumewakaribisha na tunawakubalia maombi yao ya kutumia uwanja wa Azam Complex.
Alikuwa mwenyekiti wa klabu ya Yanga Yusuf Manji leo ameachiwa huru na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam baada ya takriban miezi miwili ya kusota rumande gereza la Keko kwa mashtaka ya uhujumu uchumi. Mkurugenzi mkuu wa mashtaka DPP kuwasilisha hati ya kumfutia mashtaka mshtakiwa huyo. Pamoja na Manji, wengine walioachiwa huru ni meneja rasilimali watu wa kampuni ya Quality Group Limited Deogratus Kisinda, mtunza store Abdalla Sangei na Tobias Fwere. Na winga wa kimataifa wa Tanzania Simon Happygod Msuva jana alicheza kwa dakika zote 90 timu yake ya Difaa Hassan El Jadid akilazimishwa sare ya 0-0 na Ittihad Tanger katika mchezo wa kombe la FA Morocco uwanja wa Ben Ahmed El Abdi mjini El Jadid Maktan. Picha za Simon Msuva zimemuonyesha akiwa anarindima uwanjani kama ambavyo unaweza kushuhudia namna hiyo. Mchezo wa ligi kuu ya Morocco maarufu kama Botola kati ya Difaa Hassan El Jadida na FAS Rabat ulikuwa ufanyike leo uwanja wa Fas Hai Nahda mjini Rabat umeahirishwa. Difaa sasa watasafiri kuifuata Ittihad Tanger Septemba 20 kwa mchezo wa marudiano wa kombe la FA. Aidha, Msuva pia amekanusha uvumi kwamba ameshinda tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Difaa Hassan El Jadida. Taarifa hiyo ya Simon Happygod Msuva moja kwa moja inatupeleka katika wasaa wa maji ya kunywa hai. Tarejea hapa mara baada ya muda mfupi, usiondoke.
Cool and refreshing Uhai drinking water kutoka Azam.
Mpira ukija hivi, wewe angalia beki wako kwanza yuko wapi. Nitamtime kwa mbele hivi ni nisukume mpira. Unaona? Ndio huwa mara nyingi najifungia magoli, mnasema ule hivi na hivi.
Anamwekea Juma Abdul, nzuri, jaza ndani kule, Tambwe! Goal! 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 Ali Habib Tambwe! Ali Habib
Ilinifungisha sana. Nilikuwa golikipa, nilikuwa naumwa. Nikakimbizwa porini.
Baada ya kufungisha.
Baada ya kufungisha nikakimbia.
Mwanangu aingia mpaka polini.
Mjomba, nilienda kabisa.
Hapa nyumbani Tanzania, katika masumbwi, mzozo mkubwa umezuka mapema asubuhi ya leo uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kati ya mabondia wawili wa kulipwa na viongozi wa kamisheni ya masumbwi ya kulipwa TPBC Limited baada ya mabondia hao kuzuiwa kwenda barani Ulaya kwa ajili ya mapambano ya kulipwa kutokana na maelekezo ya TPBO Limited.
Sasa kitu gani?
Wewe umefanya nini? Wewe umefanya nini?
Usipigane, usipigane, usipigane,
Unaweza? Subiri. Wewe unaweza?
Sio unaweza, sio
Unaweza mtu mbili?
usipigane, usipigane, usipigane,
Unaweza? Wewe cha urembo umefanya nini? Umefanya nini cha urembo?
hii serikali sio serikalini imefanya nini?
usipigane, usipigane.
Wewe cha urembo umefanya nini? Unafanya nini? Wewe hivyo unatafuta nini kwanza? Wewe unatafuta nini cha urembo?
Mimi nikutafute nini? Wewe nikutafute nini?
Cha urembo unajua nitakuzingua ujue.
Mimi nasemaje?
Mimi chizi ujue, nitakuzingua ujue. Nakwambia kweli ujue cha urembo.
Wewe bwana wewe.
Cha urembo.
Wewe sikiliza. Usitaki kuleta hizo.
Baada ya hasira za mabondia hao kutulia, Chaurembo Palasa akapata muda kidogo wa kuwaelewesha kilichotokea.
Lakini mimi nakwambia. Maana kumbe useme wewe, mimi nakujua, najua unafahamu.
Mimi hapa mimi wewe unapigana, mimi sina kuona wewe unapigana na kaka yako yule umefanana naye yule.
Na
Mimi kitambo unajua.
najua na mmoja sio
Sasa nashangaa kaka kuna nini leo hii mzazi unakuwa unaniwekea mimi jealousy. Hapo long time unanijua.
Akiongea na vyombo vya habari, Palasa amesema aliandika barua kuwazuia kusafiri kwa sababu hawakufuata utaratibu katika kuandaa safari yao.
kuja kwa mabondia hapa walipofika ndipo sehemu ya serikali ambapo ina maana inaweza likatatuliwa hilo jambo na likafanyika, lakini kwa ghadhabu na kutaka kupigana wala haikusaidii. Kwanza unaonesha tu kama una nidhamu. Utaratibu ni kwamba wanakuja kwetu, wanachukua karatasi, wanakuja BMT, BMT inawapa ruksa, lakini sio kuwalaumu hawa mabondia, wale ambao wanaowaongoza ndio ambao walikuwa hawataki kufuata utaratibu.
Katika sakata hilo, viongozi wanaozungumziwa hapa ni wa PST waliosimamia safari ya mabondia hao. Anthony Ruta ni katibu wake mkuu na hapa anasisitiza kwamba walifuata utaratibu.
Tulimuona msajili wa vyama ambaye ndiyo hasa anayetushughulia kutusajili, na tuliongea na mkurugenzi, wote tuliwapa barua nakala kwamba tunasafiri na mabondia wawili wanaenda nje ya nchi, na isitoshe tutakuwa na mabondia wengine 16 ambao wanaenda nje.
Emmanuel Mlundwa ambaye ni rais wa PST amesema hata kama hawakufuata utaratibu, Palasa hana mamlaka ya kuwazuia zaidi ya Baraza la Michezo la Taifa BMT ambalo ni chombo cha serikali.
Mimi nilitegemea airport kutakuwa na barua ya baraza la michezo kusimamisha pambano au kusimamisha watu wasende, lakini barua ya mtu binafsi. Mimi kama mimi ndio mwenye mapambano hayo. Mapambano sina mtu ananiamrisha kwamba lazima niwape Tanzania. Mimi natoa ajira kwa sababu ni Watanzania wenzangu. Kwa hiyo kama kuna vurugu ambayo inakuwa create inawekwa namna hii, mimi sioni kwa nini niwape ajira Watanzania wenzangu.
Hapo ndipo mabondia hao wanapomlaani Palasa kiasi cha kumlaani kwa laana zote.
Huyu Palasa alichokifanya sio siri, yani kichwa changu kinaniuma, yani kwanza na hasira sana. Umeona, sababu kama sisi mabondia mambo ya vyama sisi hatuhusu, sisi mabondia tunaenda kupigana tunarudi. Umeona? Alafu isitoshe unajua kuharibu mabondia au unajua kuwapoteza mabondia leo na kesho kutwa. Umeona bwana, bondia je kama anaacha anafanya mazoezi, wengine ndio maana tutumia, mwingine anaweza kwenda kukaba, wanataka hivyo sasa.
Na sisi tunajitolea moyo wetu kupigana kufa na kupona. Naona alama zote zinazotokea makati yote ya kwa sababu ya ngumi. Lakini kwamba viongozi wetu sasa hivi wanatushusha sisi hapa, wanatusimamisha airport, wanatuzuia tusiende kupigana. Cha Urembo Palasa ndo anafanya vitu kama hivi.
Tukiwa bado tumesalia katika masumbwi, bondia wa Marekani Floyd Mayweather Moneyman ameonyesha umahiri wake zaidi ya ule wa ulingoni baada ya kusema kwamba anamiliki wapenzi 7 kwa wakati mmoja na pia ana akaunti nyingi za benki ambazo kila moja zina kati ya dola za Kimarekani milioni 200 mpaka 300.
Mayweather ametoa majigambo hayo wakati akizungumza na channel ya YouTube ya Awkward Puppets juzi mjini Las Vegas, Marekani. Mayweather amesema kwamba ana marafiki wa kike 7 na gari za kifahari 25 mjini Las Vegas pekee, zikiwemo Bugatti nyekundu na Ferrari ya njano. Mayweather pia amesisitiza kwamba pambano dhidi ya Conor McGregor Agosti mwaka huu ndio lilikuwa pambano lake la mwisho kupanda ulingoni kupigana, na wakiendelea kumshawishi labda atapigana tena katika ulimwengu mwingine. Mayweather aliyekuwa anazungumza na Diego kwenye klabu ya starehe itwayo Girl Collection mjini Las Vegas, alipoulizwa kama ana mpenzi mmoja, alisema yeye si mwanaume wa kujifunga na mwanamke mmoja. Akasema swali la kuulizwa ni aina ya wanawake wangapi, kwani inawezekana na wapenzi 7 kwa sasa. Akasema amekuwa akitoka na wasichana wengi na marafiki kwenda kula, baadhi anasafiri nao, hivyo kuwa na mmoja ni sawa na kutokuwa naye kabisa. Akizungumzia kiasi cha fedha alichonacho katika utajiri wake, Mayweather alisema ana akaunti kadhaa za benki na kila moja ina kati ya dola za Kimarekani milioni 200 na milioni 300. Mayweather alilipwa kiasi cha dola za Kimarekani milioni 100 kwa pambano lake moja tu dhidi ya McGregor mwezi Agosti. Alimpiga mbabe huyo wa Ireland kwa knockout ya raundi ya 10 na kupata ushindi wake wa 50 mfululizo, huku akiendeleza historia yake ya kutopoteza pambano hata moja hadi anastaafu. Mayweather akiwa na Yahaira Vien Ochoa. Mayweather akiwa na nyota wa zamani wa tawi Abigail Clark. Mayweather akiwa na Dorali Medina mwezi Machi mwaka 2016. Mayweather akiwa na Dorali Medina mwezi Juni mwaka 2014. Mayweather na mpenzi wake wakati huo Dorali na wanawake wengine mwaka 2015. Mayweather na Melissa Brin, mama wa mtoto wake, mwaka 2016. Mayweather na mhudumu wa dukani Mwingereza Ramani Ball.
Naam, taarifa hiyo ya Floyd Moneyman Mayweather ndio inahitimisha makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani usiku huu, lakini shukrani za dhati ziende kwa Bakhresa Food Products Limited ambao kwa hisani yao kubwa dakika 30 zimekuwa murwa kwa kupitia maji ya kunywa ya Uhai. Mpaka wasaa mwingine, endelea kuangalia Azam TV. Mimi naitwa Hashim Ibwe, alamsiki.